Juhudi za gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kutaka kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa kumng'atua mamlakani zimegonga mwamba baada ya mahakama kuu kutupilia mbali ombi lake. Aidha, wengi wa wabunge kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Charles Kibiru wameunga mkono hatua wawakilishi wa wadi wa Kirinyaga kumtimua Waiguru. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Ni maandamano yaliyofanywa mjini Kutus kuunga mkono hatua ya kumwondoa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Waandamanaji hao waliojumuisha wafanyabiashara wanataka utaratibu wa kumng'atua Waiguru kuendelea bila kuingiliwa na mahakama.
Tunamuomba rais wetu kwa sababu katika ajenda zake nne, moja ni ya kumaliza ufisadi. Kwa hivyo angalia Senate zaidi, kwa vile Senate ndio inaweza kutuokoa.
Hata hivyo, kuna wale ambao walijitokeza kumpigania gavana Waiguru.
The impeachment of Governor Waiguru was done illegally and all the measures and law was not followed.
Maombi ya waandamanaji yalijibiwa na mahakama saa chache baadaye, wakati jaji wa mahakama kuu Weldon Korir alipotupilia mbali ombi la Waiguru la kutaka shughuli ya kumwondoa mamlakani kusitishwa. Katika uamuzi wake, jaji alisisitiza kwamba amri ya hapo awali ya kuwazuia madiwani wa Kirinyaga kujadili hoja ya kumng'atua Waiguru mamlakani ilisababishwa na tishio la virusi vya korona. Aidha, wabunge kutoka kaunti hiyo wakiwemo Seneta Charles Kibiru, mbunge wa Kirinyaga Kati Munene Wambugu, mbunge wa Mwea Kabinga wa Thayu na mwenzake kutoka Gichugu Robert Gichimu Githinji wameunga mkono hatua ya madiwani kumwondoa Waiguru mamlakani na kulitaka bunge la seneti kuzingatia matakwa ya wakazi wa Kirinyaga. Hata hivyo, spika wa seneti Kenneth Lusaka amesema kwamba bunge hilo liko tayari kujadili hoja hiyo punde tu kamati maalum ya kuorodhesha miswada bungeni itaiwasilisha, lakini kwa kuzingatia haki na uwazi wa pande zote mbili.
If it is going to committee way, then you have 10 days within which investigations into the allegations must be done and finalized. But if it's going the plenary way, then it will end faster, just like the Kiambu one. Maybe the next 1 or 2 days it should be able to be concluded, and then a verdict is arrived at by the Senate as a house.
Kamati hiyo ya kupanga miswada itakutana hiyo kesho kuweka mikakati. Gavana Waiguru ambaye alitimuliwa mamlakani na wawakilishi wadi 23 siku mbili zilizopita anakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka pamoja na ufujaji wa pesa za umma katika kaunti hiyo. Seth Olale, NTV.